Katikati yao. Nami nikakuambia juma hili tutaeleza habari ya huyu mtu wa nne aliyetokea katika ile tanuru na akabadilisha mateso, akaondoa moto, badala yake ilikuwa kama taa, na watu wakafurahi wakitembea kwa amani, hakuna kifungo kilichosimama juu yao, maana ametokea mtu wa nne katikati yao. Tukasema juma hili lazima atokee mtu wa kukuokoa, atokee mtu katikati ya maisha yako, atokee mtu kwenye ndoa yako, atokee mtu kwenye biashara yako, atokee mtu kwenye wanafunzi wako, atokee mtu kwenye uimbaji wako, atokee mtu kwenye huduma yako. Asipotokea huyu wa nne, maisha hayajabadilika mpaka atakapotokea. Na jana huyu mtu wa nne alitokea kwa yule mtu aliyekuwa amefungwa na pepo bubu na kiziwi, lakini alipotokea yule mheshimiwa alizungumza, aliimba, maana mtu wa nne ametokea. Nami nakuambia jioni ya leo, ukifungua moyo wako anatokea mtu wa nne. Inawezekana kwako nimesema ni wa pili, imewezekana kwako ni wa tatu, imewezekana kwenye familia ni wa sita, imewezekana kwenye ndoa yako ni wa pili, maana ndoa yako imekuwa na machungu, unahitaji mtu mwingine atokee. Nami nakutangazia jioni ya leo, hatuna kitu kingine tofauti na jina la pekee la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anayekomboa maisha yetu, anayebadilisha mateso. Piga makofi ya kutosha, jipongeze mbele za Yesu aliye hai. Na kama uko tayari, nami nakwambia jioni ya leo haitakupita, maana naamini katika jina la Yesu, yeye ametokea Bugarama ili afanye mabadiliko juu ya maisha yako. Gonga chuma hiyo.
Umeona kusanyiko hili Mungu, lina kiu na wewe, na jioni ya leo lihudumia Mfalme. Usipite Mungu.
Ona mama yule anavyolia, moyoni kilio, kilio tupu.
Ona yuko mahali pale anateseka.
Ona baba yule anateseka, mawazo, mawazo, mawazo tele.
Tokea Mungu Mwokozi.
Ona mama yule anavyolia, moyoni kilio, kilio tupu. Ona baba yule anateseka, mawazo,
Ee Mungu, tumeona kusanyiko hili.
Yes. Yes. Oh, ona Mungu, nauona ukuu wako, naona uwezo wako Mungu, naona nguvu zako Mfalme, naona Mungu unatenda, naona Mungu unaokoa.
Shetani sasa amekasirika,
Na wote wanaoshike njia.
ajua muda wake umekwisha, aweka vikwazo vingi njiani ili aweze kukuangamiza. Shetani sasa amekasirika, ajua muda wake umekwisha, aweka vikwazo vingi njiani ili aweze kukuangamiza. Kakutupia mapepo, kakutupia uongo, kakutupia uzushi, huyo shetani. Kakutupia uzinzi, kakutupia magonjwa, kakutupia na wivu, huyo shetani. Kakutupia mapepo, kakutupia uongo, kakutupia uzinzi, huyo shetani. Kakutupia uzushi, kakutupia uzinzi, kakutupia na wivu, huyo shetani. Kwa jina lake Yesu sisi tutasimama,